Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbona mnijibu bwana?
Kazi iendelee.
Mimi narudia tena. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa. Lengo la mkutano huu ni kuhabarisha umma, hasa wakazi wa kanda ya kaskazini, juu ya uwepo wa maonyesho ya 16 ya SIDO ambayo kikanda yatafanyika mkoa wa Manyara. Hii ni fursa na heshima kubwa kwa mkoa wa Manyara. Hivyo wajasiriamali wanapaswa kuchangamkia fursa hii ili waweze kujitangaza, kujitanua kibiashara na kutengeneza mtandao wa masoko kwa ajili yao. Kimsingi, maonyesho haya yataanza tarehe 27 Mei ya mwaka huu 2021 hadi tarehe 31 ya Mei ya mwaka huu 2021, yakibeba kauli mbiu ya maendeleo ya viwanda, nuru ya mafanikio kiuchumi, na yatahusisha wajasiriamali kutoka nchi nzima na nchi za jirani kama vile Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda na wengineo ambao wataweza kufika. Niseme kuwa maonyesho haya sio kwa ajili ya wajasiriamali pekee. Hata wananchi wanakaribishwa kutembelea mabanda katika uwanja wa Kwaraa ili kujionea bidhaa na teknolojia mbalimbali zinazotengenezwa Tanzania. Pia kupitia maonyesho hayo, wananchi watapata fursa ya kujifunza shughuli zinazofanywa na taasisi zinazohudumia wajasiriamali. Taasisi hizi ni kama vile TBS, GS1, BRELA, Mamlaka ya Kukusanya Mapato Tanzania na taasisi za kifedha zikiwemo benki za NMB, CRDB, NBC, TPB na Benki ya Azania. Aidha, napenda kuufahamisha umma kuwa maonyesho haya yatafunguliwa rasmi tarehe 28 ya mwaka huu 2021 na Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wa Jimbo la Ubungo. Nirudie kutoa rai kwa wananchi na wajasiriamali kujitokeza kwa wingi siku zote za maonyesho kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 31. Tujitokeze pia kwa wingi siku ambayo Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo wa Viwanda na Biashara atakuja kufungua maonyesho haya. Nawaomba sana wananchi, hasa wa Manyara na hasa wa hapa Babati mjini, siku hiyo msiniangushe, tujitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Waziri wakati anafungua. Nitaridhika kama wakati nafunga mkipungua, lakini wakati tunampokea Mheshimiwa Waziri mje kwa wingi sana tuweze kufungua maonyesho haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.